Samehe wanangu jamani, nimekosa. Naombeni mnisamehe basi.
Mama, kumbe baba mkubwa ndo alomuua baba. Hapo hujatuambia kwa nini, mama?
Nisamehe, nimekosa.
Ungetuambia asingetokea yote haya.
Naombeni mnisamehe wanangu jamani, nimekosa mimi, naombeni mnisamehe.
Ungesema tangu muda yote ingeisha mama, ila wewe ndio umeyataka yote.
Naombeni mnisamehe tu wanangu. Naombeni mnisamehe, nimekosa mimi jamani, mimi Habari za asubuhi.
Salama.
Mbona unaamka saa hizi?
Ah, nimeamka sasa hizi mke wangu, hata jiko halijakaa kwa moto. Vipi?
Mume wangu, mimi naona hata uvivu kukoka moto.
Uvivu gani?
Hamna cha kupika sasa.
Ha? Mke wangu, ina maana unga niloleta jana kilo umeisha mke wangu, kilo.
Kwa kilo moja unauona mwingi. Njaa tulikopo nayo tangu asubuhi hatujala. Kilo moja unaleta usiku kuna kitu. Watoto wawili. Sisi wenyewe.
Mke wangu, hata viunga vya uji jamani.
Yaani hata kidogo, hata kidogo. Hamna.
Eh. Sasa changamoto. Wandela wako wapi?
Wandela wamelala ndani.
Okay. Hebu nipe jembe langu mimi nitoke.
Unaelekea wapi sasa?
Wacha mke wangu nikatafute sasa kibarua. Nitakaaje?
Sawa. Ah, jembe hili hapa.
Sawa mke wangu. Sasa wacha mimi
Ila mume wangu, sisi tunakutegemea wewe.
nalijua hilo mke wangu. Wacha mimi nikapambane.
Kila la heri mume wangu. Nimempata mtaalamu, nimempata. Nimempata mtaalamu, nimempata. Mtaalamu wa mapenzi.
Kama mama, kama mama.
Marahaba, habari za asubuhi.
Nzuri.
Mko poa?
Tuko poa.
Mbona leo mmechelewa kuamka?
Mama, tuna njaa.
Kwa hiyo nyie ndo mmelala mpaka sasa. Anawapikia nani? Mimi mfanya kazi wenu eh? Kila siku niwapikia.
Hapana. Tumechoka.
Mmechoka. Sasa na mimi leo nimechoka. Nimechoka. Wote nyie si mmechoka? Hata mimi nimechoka leo. Sipiki. Cha msingi tusubirie baba yenu arudi. Atachokuja nacho tutapika hicho hicho.
Sawa.
Mshaelewa eh?
Ndio.
Sasa mimi ninavyoona hapa tu nimalizie kuosha vyombo vyangu, twende tukatafute mboga. Hata vimlenda ili tukija hata akija na nanili hapa na viunga tunapika ugali.
Sawa mama.
Maana hapa mimi mwenyewe yani hapa sielewi. Yani naongea tu ila nina njaa. Unajua nina njaa?
Kwetu milimani ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu milimani ningemlilia mama.
Kata kisamvu namna hiyo. Shanifa bwana, usiharibu kisamvu bwana na yeye. Kama huwezi kuchambua basi.
Hodi hapa.
Sawa mama.
Karibu.
Vipi shemeji?
Safi shemeji.
Mambo anasemaje?
Mambo poa, shikamoo.
Baba shwari.
Shwari, habari za huko?
Safi mzima unasemaje?
Uzima upo. Shika peleka begi ndani. Karibu kae hapa shemeji.
Sawa sawa.
Karibu kae. Habari za huko bwana?
Huko bwana kwema, sijui nyinyi hapa.
Si wazima.
Bwana mdogo nimemkuta.
Huyu bwana hayupo.
Hayupo. Atakuwa kaelekea wapi?
Kaenda kumalizia kibarua chake, alichukua tangu jana.
Ila si anarudi leo.
Atarudi muda si mrefu.
Sasa shemeji. Sasa hiyo mboga hivi hiyo mboga tutakula leo ndugu yangu. Itaiva leo kweli?
Hamna shemeji, hiki sasa hivi tu kinaiva mbona?
Saa hizi saa 7 kisamvu.
Tunakula tu shemeji.
Hiyo haitaiva saa hizi. Sasa shemeji inabidi ukanunue samaki.
Shemeji, hali yetu sisi ni ngumu. Yaani hapa kaondoka asubuhi hajatuachia hata 100. Hajaacha kitu chochote. Kwa hiyo ndio maana tumeona tutafute hii mboga hapa hii tupike.
Sasa umesikia? Ngoja nikugee hela hapa ukachukue samaki. Watoto hapo waje wale. 10. Kafanya mazingira chukua.
Kweli shemeji? Hela yote hii.
Nunua. Kanunue, usiwe na wasiwasi. Shemeji yako nimekuja, tatizo liko wapi sasa? Wewe nenda kachukue.
Ngoja niende, narudi sasa hivi.
Basi sawa. Hiyo ikeni pembeni.
Mnasusa paka mboga mbili wanangu.
Hiyo ikeni pembeni wanangu, ikeni pembeni baadaye.
Ngoja niende, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Vipi bwana mkubwa? Maana leo ume surprise. Leo nakula samaki mimi. Samaki huwezi kuamini nina miezi kama 6 kama sio mwaka.
Hivi vitu mbona kwa kawaida ndugu yangu?
Mimi ni michunga mahombo. Hivi leo kula samaki kwangu hii ni ndoto, yaani ni mtendo umeotea jangwani. Huwezi kuamini.
Leo shangaa leo tutaumwa na matumbo.
Hamna, mwezi mkaumwa na matumbo bwana shemeji.
Maana tujazoea vitu vya mafuta mafuta.
Hata samaki ndugu yangu.
Shemeji, hali yetu ngumu sisi wenzio.
Hakuna kitu kama hicho, nyinyi mnadanganya tu.
Mboga zangu hapa mimi ni hombo, mchunga, fuimbwiji, ndio mboga nazo kwa maana. Sasa leo kasamaki kwangu kama sikukuu, huwezi kuamini.
Mimi ndugu yangu.
Bwana safi.
Mbona upo kimya sana kwenye simu sikuelewi vipi tena nikikupigia sikupati?
Bwana mimi nina simu jina. Simu yangu haina betri.
Hata huna simu. Beti huna tena utasema una simu hapa? Simu huna. Sema kabisa simu sina.
Sema bosi umekuja?
Wewe usiwaze, mbona kila kitu kitaisha tu hapo.
Beti napata.
Sasa umesikia bwana mdogo? Hayo tuyaache. Vipi kwenye kibanda cha kahawa? Watu bado wanaendelea kunywa kahawa bana.
Kwa watu bado wanagonga pale.
Hivi mzee Mwandeni yupo kweli?
Mzee Mwandeni yupo, sio mzee Mwandeni. Juma Bada yupo.
Acha bwana.
Mzee Mandela yupo. Mpaka mzee Hashimu. Wazee.
Alo, nimemisi kuwaona hao wazee unajua muda mrefu.
Wazee bwana wapo.
Basi sawa. Sawa sawa, tutaenda hapo baadaye au?
Bwana hata ukitaka sasa hivi tunaenda.
Mimi sina baya, hata sasa hivi tunaenda zetu. Mbona mje?
Tunaenda.
Mbona kofia wewe?
Ila mume wangu mwachi kwanza utaenda bwana hata kesho ukachoka bwana, uchovu wa safari.
Nipe maji.
Hamna shemeji, mimi naenda kutembea. Unajua hapa nimetoka muda mrefu hapa. Sasa nimepamisi kuwaona wale watu, wazee wangu wale, wazee wa busara wale, wananipa mawazo mawili matatu. Sasa nisipowaona wale inakuwa sio vizuri. Niondoke kabisa bila kuwaona.
Kwangu vipi?
Safi, shikamoo.
Wewe umemkaje?
Mimi sijambo, umeamkaje?
Salama, naona umedamka kufagia.
Nimeona niamke nifanye.
Hivi bwana mkubwa bado kalala?
Wewe bado kalala.
Bwana mkubwa. Kaka. Vipi ndugu yangu? Mpaka saa hizi bado umedozi tu.
Mwili unauma kishenzi, yaani nimeamka na uchovu huu hatari.
Vipi kina habari za asubuhi?
Fresh niambie.
Poa, umeamkaje?
Kwa za asubuhi.
Salama, kumekucha.
Safi, mlivyoamka nyinyi.
Bado tunashukuru Mungu. Sasa mimi natoka naenda shamba moja kukagua mahindi hapa.
Unaenda shamba?
Maana na vindi vyangu vinafika huko sasa, jana mvua imepiga, wacha nikakague mara moja.
Unaonaje tukaenda wote shamba?
Akakawe baki.
Mgeni jamani, mgeni aje leo, kesho aende shamba. Ushakuwa pumzika kaka, wewe umechoka.
Sasa unajua ndugu yangu, nimekumisi kishenzi. Sasa unavyoondoka mimi nimekuja jana tuna leo unaondoka.
Na wahi kurudi, shemeji yako yupo, wanao wapo, mtapiga story. Mimi chapu nakagua tu swala la muda narudi kaka.
Ah. Basi sawa. Si hutachelewa lakini.
Sina muda mrefu.
Basi sawa sawa.
Mke wangu, hebu nipe panga langu hapa.
Haya.
Ndugu yangu, haki uchoke, njia chafu. Pale kwa Samuel pameharibika.
Alo hayo mashimo nimerusha rushwa.
Oh. Bwana
Shemeji, habari za asubuhi.
Safi, niambie shemeji.
Safi, shikamoo.
Ah, bamlivyoamka nyie.
Si hatujambo, sijui wewe.
Safi wanangu na.
Mwanao hajambo.
Jambo eh.
Eh.
Basi sawa sawa.
Karibu bwana.
bwana sasa baadaye.
Sawa sawa bwana.
Sawa.
Naona kumekucha.
Kumekucha.
Mimi nipo hapa nafagia fagia.
Basi sawa, hamna shida.
Eh.
Sawa sawa. Muogo hapa.
Kumekucha sasa tuandae andae vya asubuhi. Maana njaa zinauma.
Hebu nikatie kidogo basi nimemene. Maana unajua ya kutafuna mimi naipenda sana.
Shemeji.
Eh.
Miogo yenyewe kidogo tu nataka umalize.
Kata hiyo shemeji hata kidogo tu. Mbona nataka kidogo sio mwingi sana.
Haya. Uwa. Kwa nataka ushibe kabla haijaiva.
Muhogo umetulia.
Vizuri.
Bwana mdogo sijui atakuwa anarudi saa ngapi.
Huyu kwa sababu ni kukagua tu, achelewe.
Kweli.
Chapu tu anarudi kule.
Najua shemeji wewe ni mzuri sana. Yaani ndugu yangu Mwina kama angekuwa kweli ana hela, shemeji angekuwa mzuri tena sana. Yaani ungekuwa zaidi ya hapo. Kwa sababu maisha ya Mwina ni magumu sana. Maisha ya vibarua afu bado unapendeza.
Sawa shemeji, nimezoea.
Du.
Umelizika na hali yangu.
Hayo aje. Sasa umesikia shemeji? Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Ila kama nimekukosea, naomba unisamehe sana kwa sababu si binadamu.
Bila samahani.
Shemeji, mimi nataka kukupenda shemeji yangu. Mbona unastuka? Limekushangaza sana hilo nani? Ndio kwambia hilo neno.
Unanipenda? Kwa ina maana haujui kama nimeolewa na mdogo wako?
Sawa, wewe umeolewa na mdogo wangu. Umeona? Lakini kukupenda wewe, mimi najua kwamba ndugu wangu ndio kuoa, lakini hayo ni mapenzi yangu mimi na wewe.
Ah, mtu na shemeji yake.
Niambie. Niambie.
Sasa naona mmetulia.
Mambo anasemaje ndugu yangu?
Mambo bwana fresh.
Shamba kwema huko.
Kwa hiyo naona mmetulia mnamenya menya miogo.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Pia story mbili tatu hapa ndugu yangu.
Ndio. Sawa kabisa.
Karibu kae.
Ah, sawa. Ah. Niambie.
Bwana poa.
Vipi mahindi yanaendeleaje?
Ah, mahindi mazuri mke wangu. Wewe nafika au mahindi. Wewe bwana Pala.
Oi.
Mimi bwana nafika shamba mara moja hapo bwana.
Haya bwana wewe nenda tu.
Sawa sawa.
Poa poa. Da, shemeji huyo. Wewe umeshika ndoo unaelekea wapi?
Mimi naelekea kisimani.
Unaenda kisimani?
Eh.
Unaonaje tukatoka wote tukaenda kisimani kaangalia mazingira?
Shemeji ubaki bwana wewe.
Hamna shemeji, ngoja twende wote nikaangalia mazingira huko kisimani.
Unajua kisimani mbali?
Wewe usiwaze kuhusu hilo, tunaenda, si tunatembea tu. Mimi nataka nijichangamshe.
Mimi nakuonea huruma.
Ah, hamna.
Basi sawa, hamna shida.
Mama, sisi tunaenda.
Na nyie bakini bwana. Umesikia?
Sawa.
Bakini wanangu, toeni vyombo muoshe, mmesikia eh?
Sawa.
Eh.
Hii swala mimi naliona gumu.
Unaona gumu? Ugumu unakuja vipi shemeji yangu?
Yaani ugumu unakuja kwa sababu wewe, yaani wewe hapo ulipo ni mdogo wako kabisa. Mdogo wako kabisa, baba moja mama moja. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kikawezekana kabisa.
Sawa, najua yule ni mdogo wangu, lakini hayo mapenzi ni mimi na wewe.
Hapa hapa kijijini hapa tulipo. Kweli siku tunakutwa kweli, hivi si aibu hiyo?
Shemeji, kwani utamwambia bwana mdogo au?
Mimi sintomwambia, ila sasa inawezekana siku anakuja anatukuta.
Hamna kitu kama hicho, usiwe na hofu. Yaani usijiwekee kikwazo mapema. Hii siri ya kwetu mimi na wewe, hamna mtu anayejua mtu yoyote.
Nyumba zenyewe hapa zilivyokuwa chache. Hapa. Si mnakutwa kesho tu hapa.
Shemeji, ungenikubalia ningekubadilisha maisha yako rafiki yangu.
Hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Basi sawa.
Yaani kabisa, yaani mimi kufanya hivyo kabisa hapa. Hapana, haiwezekani.
Haya bwana shemeji.
Wewe Suma. Umeona uko wapi?
Wameenda kisimani na baba mkubwa.
Na nani? Ah, okay. Unatoka kwenye maji ya shemeji yako.
Umetoka kwenye maji ndugu yangu.
Eh.
Unajua kumbe kisimani mbali namna ile.
Mbali mno.
Halo.
Vipi na mbona umependeza wapi?
Bwana leo shimo limetengwa. Bosi kaenda akachukua hela.
Hela?
Sasa nimekuja hapa napo ndani naona mke wangu. Basi ngaona nichukue nguo ibadilishe mwenyewe niende zangu.
Kweli?
Eh.
Kwa umetiwa hela?
Uhakika. Wewe mkubwa. Sasa mimi nisikie sana.
Tunamshukuru Mungu. Basi fanya
Ngoja nifike hapa.
Basi sawa ndugu yangu.
haraka sasa.
Sawa, mimi nipo na nikuta.
Baadaye baadaye sasa hivi.
Sawa sawa.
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 Tutakuta shemeji.
Tulia, ni mbona kwa
Fanya haraka, mimi atatukuta jamani, fanya haraka shemeji.
wewe mbona anaweza asitukute? Tufanye haraka haraka. Shemeji, mbona kwa na haraka kiasi hicho ndugu yangu?
Fanya haraka, fanya haraka shemeji yangu. Yaani mwini hapa anakuja sasa hivi. Kaondoka muda, fanya haraka shemeji yangu.
Basi sawa. Basi sawa, wewe usiwaze. Usiwaze.
Babu mkubwa. Na shemeji yako.
Samehe ndugu yangu.
Emjo. Kwa hivyo hivyo kufanya mimi hivyo.
Samehe ndugu yangu.
Na huyo mwa shemeji yako. Na kuuliza kaka, huyo mwa shemeji yako.
Nani ndugu yangu?
Sasa kufanya nini huku ndani?
Samehe ndugu yangu.
Oa, chukua vitu vyako ondoka.
Hamna shida, naondoka.
Ondoka nimesema.
Naondoka.
Wewe unajua shemeji yako. Oa, mimi nakuja naomba usirudi. Wewe mama Zoom. Mama Zoom, njoo. Njoo. Njoo njoo kama. Wewe, huyu shemeji yako hujui. Huyu shemeji yako. Huyu umeishi naye.
Siwe Tanga.
Chiza.
Siwe Tanga.
Chiza.
Nimwaiteni hapa.
Ndiyo mkuu.
Kuna jambo limenitatiza.
Jambo gani hilo mkuu?
Jambo gani hilo mkuu?
Muina amenizalilisha, Muina amenipiga, kanifukuza kwake Muina.
Kwa nini mkuu?
Kosa la kufanya anipige, anahisi natembea na mke wake.
Hakika amekuzalilisha sana mkuu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Ninachokihitaji Muina tumpe suluba kali.
Kama ulivyoagiza mkuu.
Kama ulivyoagiza mkuu.
Sawa. Kadege kakavuna tambo.
Mwamkongolo kole viva.
Kadege kakavuna tambe.
Mwamkongolo kole viva.
Kadege kakavuna tambe.
Mwamkongolo kole viva.
Kadege kakavuna tambe.
Mwamkongolo kole viva.
Zoom. Zoom. Zoom lati. Zoom mwanangu. Zoom. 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 Zoom.
Muina, nilikwambia Muina kwamba sitokuacha salama. Kwa siku ya leo siwezi kukuacha kamwe. Sitokuacha.
Umekwisha. Umekwisha.
Kazi za nimbu yangu mbu yangu.
Kalenge chale mana lemana.
Kalenge chale mana le mana.
Kazi za nimbu yangu mbu yangu.
Kalenge chale mana lemana.
Kalenge chale mana le mana.
Kazi za nimbu yangu mbu yangu.
Kalenge chale mana lemana.
Kalenge chale mana le mana.
Nipo huku.
Mama,
Nyie vipi? Mbona mmewahi kurudi?
sisi tumefukuzwa shule, tunatakiwa hela ya mchango.
Hela ya mchango?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa shule.
Kwa mimi ndo nina hela za mchango. Kamtafuteni baba yenu aliko shamba huko ndo awape hela za mchango. Mimi sina hela za mchango. Mmesikia?
Sawa.
Tena hapo ndo nishasema. Wewe huni nini? Na hela za michango. Nyie vipi? Hela mmepata?
Baba hatujamkuta.
Kaenda wapi?
Sijui, tumemtafuta kila sehemu hayupo.
Basi twende tukamwangalia kwa vibanda vya kahawa.
Sawa.
Ni Mwajuma nyama Mwajuma waila ni Mwajuma nyama kuviunga mwenye bwanga waila ni Mwajuma nyama kuviunga mwenye mwaya waila ni Mwajuma nyama kuwirujendo mpala ole Mwajuma uviungile kuwirujendo mpala ole Mwajuma uviungile.
Karibu mamangu.
Asante sana.
Hapa ni kwa mganga. Hakuna mtu anayetembea bure. Kila mtu anayekuja hapa na matatizo. Karibu sana mamangu.
Ndiyo mganga, nina matatizo, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mganga, mume wangu ana siku ya tatu leo hajaonekana. Naomba unisaidie, nimekuja kwako unisaidie.
Sawa. Kwa sisi kina kigudi na gala umbea kwa sisi kina kigudi na gala umbea kwa sisi kina kigudi na gala umbea. Kina kigudi na gala umbea. Kwesila kugwa mgunga chiusasule kinyanyagile kwesila kugwa mgunga chiusasule kinyanyagile. Mama, una moyo?
Ndiyo.
Una moyo kwa kabisa, una jambo unataka kuvumilia katika moyo wako.
Ndiyo nao.
Maana kitu utakachokiona hapo sijui hata mimi mwenyewe kukiona hapo. Kabisa. Sawa. Unataka kujua tatizo lililotokea?
Ndiyo.
Si ndio hivyo? Sawa. Naangalia hapo mama. Si wewe huyu? Au unaogopa?
Ndio mimi mganga.
Sawa. Unataka kujua jinsi kilichomtokea mume wako?
Ndiyo.
Angalia nani huyo? Hao unawajua? Eh?
Ndio namjua.
Unamjua? Ni nani?
Shemeji yangu.
Huyu ndio aliyomuua mume wako. Na sasa hivi mume wako amekuwa kitu cha ajabu sana. Ameingiliwa na kitu cha ajabu pale alipokufa. Na sasa hivi huko aliko yuko mbali sana na ameshaanza kuzuru watu.
Naomba nisaidie sasa, mnanisaidiaje sasa mganga?
Mimi nitakupa dawa ili asiweze kukuzuru. Sawa?
Naomba nisaidie mganga, nimekuja huku nisaidie mganga. Naomba unisaidie basi.
Sawa.
Vipi mke wangu, naona mbona leo una furaha? Tatizo nini?
Hamna tatizo.
Ila
Kuna ndoto nimeota, hiyo ndio inanichanganya akili yangu mpaka sasa hivi.
umeota ndoto?
Ndiyo.
Hebu niambie hiyo ndoto basi nipate kuijua.
Bana, nimeota mdogo wako karudi.
Mdogo wangu Mwina umeota karudi?
Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Hebu achana na mambo ya kumfikiria Mwina. Mwina hawezi akarudi tena. Atarudi vipi kiwepesi wepesi kama hivyo unavyofikiria?
Kwa nafikiri mimi namfikiria sana.
Hivi mtu tushamzika. Atarudi tena, atarudi vipi?
Tena anaandisha ananiambia atatuua wote.
Hebu usifikirie hayo. Hayo potezea kabisa. Haya tajirudia tena. Hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Jisikie huru.
Sawa, sawa.
Sawa? Sio tena kila muda unamwaza.
Hodi.
Karibu, tupo huku.
Haya, asante. Jamani, za saa hizi.
Salama, shikamoo mama.
Marhaba, safi.
Karibu.
Karibu kae.
Haya. Baba, mama anaweza katupisha kidogo?
Wewe kaa tu, hamna shida.
Ila hamna shida mama, ngoja niondoke.
Haya, asante.
Karibu mamangu.
Asante mkuu.
Vipi kwema lakini nyumbani? Vipi mbona kama una wasiwasi?
Sijui atakuwa kashaondoka huyu.
Kwa mbalimbali kidogo.
Wewe ongea tu, usiwe na shida.
Aweza akatusikia.
Ongea.
Mkuu, ngoma imeibuka upya.
Ngoma gani tena hiyo?
Mhina.
Muhina akafanya nini?
Mimi nilikuwa shamba. Nilikuwa nalima. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Po, naweza nikaamini kwa sababu mke wangu ametoka kunihadisia kitu hicho hicho kwamba ameota ndoto Muhina kamuona amerudi. Hapo naweza nikaamini. Sasa umesikia?
Ndiyo mkuu.
Wewe utarudi nyumbani, ila inabidi tukutane kwenye kilinge chetu. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Mimi nitapima kwenye dira yangu, nitaangalia kama Muhina kweli karudi au hajarudi.
Sawa mkuu.
Ila sasa unarudi nyumbani, inatakiwa uwe serious kama kitu hujaona kitu chochote.
Okay.
Sawa mama.
Sasa mimi ngoja nirudi.
Sasa wewe rudi, ila sasa unatakiwa usiwe na pressure. Yaani tulia kimya kama hujui kinachoendelea, sawa?
Kweli mkuu.
Sawa mama, karibu.
Haya.
Du. Kama Muhina kaonekana, kinachotokea ni nini? Hivi si tutaisha wote sisi? Hapa inabidi niangalie kwenye dira yangu nihakikishe kama kweli karudi. Inabidi tujiweke sawa ili tujikinge na
Nimewaiteni hapa.
Ndio mkuu.
Kuna ujumbe nilipatiwa mchana na Makusanya. Kuna kitu cha ajabu kwanza kimeonekana, sijatarajia kama kitakuja kuonekana.
Sawa mkuu.
Muhina ameonekana.
Mkuu, Makusanya yasemwa ni ya ukweli?
Ndio, Muhina ameonekana na nimemuona kweli nikiwa shambani.
Sasa mkuu, mtu aliyekufa atarudije?
Muhina amerudi. Na nilivyothibitisha kwenye runinga yangu nikamwangalia, Muhina amerudi na amerudi amejipanga.
Niambia tutaisha au?
Nitawapa kinga za kuwalinda.
Sawa.
Sawa mkuu.
Ila ninapokupa kinga hiyo, na wewe mwenyewe uoneshe juhudi. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Nitatoa kinga kila mmoja.
Sawa
sawa mkuu.
Nimekupa kinga hiyo.
Ndiyo mkuu.
Usitemegee hii tupu.
Sawa sawa.
Uoneshe juhudi zako, sawa?
Kama ulivyoagiza mkuu.
Kama nilivyomwambia mwenzenu.
Sawa mkuu.
Kama hivyo naifanya kama nilivyosema.
Sawa mkuu.
Ukikosea unakufa.
Leo sintokuacha salama, lazima nikumalize. Nilikuwa nasikia tu Muina Muina umerudi. Sasa leo utaona sasa nitachokufanyia.
Nini mamangu? Mbona umekuja ghafla ghafla tu hapa hata sielewi.
Mganga, mambo yamekuwa magumu.
Kivipi?
Yule mwanaume nilikuwa naye tena amefariki.
Mama, nilishakwambia hii dawa ninayokupa usije ukaudemete na huyo mpuzi mwenzako. Umeona sasa kilichotokea?
Alinilazimisha sana mganga.
Sawa, leo nitafanya dawa. Huyo mpuzi anajifanyia na kuja haraka haraka kama usingizi, nitamuonyesha. Hey. Hey. Mama, hapa tena hamna tiba.
Mganga, naomba unisaidie.
Mama, mimi sio mganga kwanza.
Usinifanyie hivyo mganga, mimi nakuamini wewe mganga. Kwani unanifanyia hivyo sasa?
Mama, kwanza mimi sio mganga. Mimi nilikuwa nauza maembe.
Hapana, usinifanyie hivyo mganga, naomba unisaidie.
Hapana mama, naomba uondoke. Nenda. Samani mamangu.
Kaneke. Ustaz Kaneke.
Karibu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shida na Ustaz Kaneke.
Sawa, umemkuta mume wangu.
Sawa. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Ah, umekuja?
Ndio.
Basi hamna shida. Twende hapo.
Basi sawa.
Ah, twende kijana.
Ustaz, nimekuja kwako mimi. Kichwa kinauma upande, meno yananisumbua na mgongo pia unauma.
Unajua kijana, hayo ni matatizo miongoni mwa dalili za kijini. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya dalili. Hata mtu akioga kwenye maji, akiota usiku ameoga kwenye maji, kwa hiyo hiyo ni dalili ya nini? Ya kijini mwilini. Kwa hiyo hamna shida, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakusaidia, matatizo yako yataondoka.
Basi sawa ustaz.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafaru Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqulu innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'u wa zawjihi wa ma huwa bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah. Bila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqulu innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillahi wa yata'allamuna wa ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alima man ishtarahu ma lahu fil akhirati min khala'iq wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Takadu tamayyazu min al-ghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha lam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir.
Nataka mbuzi na maji ya baharini. Nataka mbuzi na maji ya baharini.
Wa makaru wa makaru wa huwa Allahu khabirun makirin.
Moto!
Utatoka.
Moto!
Utatoka
Moto! Moto!
Utatoka tukaoza Mwenyezi
Moto! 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 Moto!
Qul Allahumma malikul mulki tu'tihi al-mulki man tasha wa anta mulki mimman tasha wa tu'izzuhu man tasha wa tudhillu man tasha.
Natoka.
Al-khairu inna ala shay'in qadir.
Natoka. Natoka.
Utakuwa utoke.
Natoka. Natoka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ma khalaqtul jinni wal insa illa liya'budun. Hakuumba majini na watu ili wamwabudu yeye. Kwa hiyo muingia katika mwili huu wa mwanadamu huyu unataka kuabudu, utakuwa utoke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Natoka.
Utakuwa utoke.
Natoka.
Utakuwa utoke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shika dawa hii. Hii hapa utaenda kuweka kwenye kitanda unapolala.
Asante kwa
Sawa. Sawa. Unailalia.
Sana.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Wazungu vipi na hiyo kamba?
Naenda hapo kufunga mbuzi wangu.
Hapana. Toka lini wewe una mbuzi unasema ukafunge mbuzi wako huku? Toka lini? Wakati huna kuku wala huna kitu chochote. Unasema naenda kufunga nani? Au unataka ukajinyonge?
Hapana. Sasa kujinyonga.
Ila
ni kweli kakangu. Natamani hata nijinyonge nife. Hayo mawazo niliokuwa nayo.
Hapana, usifanye hivyo. Hakuna asiyejua katika kijiji kama wewe una matatizo. Kwa hiyo sio solution ya jambo lako kwenda kujinyonga. Kwa hiyo nakuomba twende ukapate solution ya jambo lako.
Ni wapi huko kakangu?
Wewe twende utafahamu.
Sawa.
Kaneke. Mimi nimekuja kwako bwana hapa. Mdada unamuona hapo. Matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsaidie. Ila mwenyewe yupo mmoja kwa hadisie ilivyokuwepo.
Ndio mama, hebu nihadisie jinsi ilivyokuwa.
Sawa wazazi wangu, nina matatizo makubwa sana. Yaani nimehangaika kwa waganga kila kona lakini sijafanikiwa. Naota mandoto ya ajabu ajabu, yani sina raha kabisa. Watu waliokufa wananitokea.
Hayo umefanya kosa sana kwenda ni kwa waganga. Yaani katika dhambi Mwenyezi Mungu ameikataa, yaani kwenda kwa waganga. Yaani katika madhambi makubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ila sio mbaya, kwa tatizo lako hilo nitakusaidia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona.
Sawa, naomba unisaidie.
Sawa. Mke wangu, lete vitabu vyangu hapo kwenye meza hapo chini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linanzuru kayfa ta'lamun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi Allahu arqika min kulli shay'in yudhika wa min sharri kulli nafsin u'ika hasad. Allahu yashfika. Bismillahi arqiq. Sasa dawa hii hapa nakupa. Hii hapa dawa hiyo unajifukiza. Unaweka kwenye moto afu unajifunika hivi, ule mwisho wake ule ndo unakupiga. Alafu hii hapa hii unaweka kwenye maji unakunywa.
Sawa.
Umeona?
Sawa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona.
Sawa shehe wangu.
Na umeeleweka?
Muda siku ngapi?
Muda wa siku 3. Na uhakikishe yani uwe na udhu, afu yani usipende mambo ya kishaitani shaitani, kwenda kwa waganga, mambo majinga jinga. Hakika Mwenyezi Mungu amesema aliislamu nadhifu. Umeona? Kwa hiyo nijisafisheni, yani mtakao muwe wasafi. Si imeeleweka?
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Basi haya unaweza kutumia.
Asante sana Sheikh Kane.
Amen.
Usile sana mafenesi na mwanangu, utaumwa na tumbo.
Fenesi wenyewe tamu. Tamu njaa hiyo.
Kama mna njaa kumbe si mkaweka moto tupike chai.
Sawa, leo ngoja nimalize fenesi langu.
Unajua nini wanangu? Mimi kuna siri nataka niwaambie.
Siri?
Ndio wanangu. Unajua babenu mkubwa amekufa. Babenu naye amepotea, hatujui alipoenda. Ila mimi nilienda kwa mganga.
Kwa mganga?
Nilienda kuangalia. Niliambiwa hivi.
Sawa, unataka kujua jinsi kilichomtokea mume wako?
Ndio.
Angalia nani huyo? Hao unawajua?
Ndio namjua.
Unamjua? Ni nani?
Shemeji yangu.
Huyo ndio aliyomuua mume wako. Na sasa hivi mume wako amekuwa kitu cha ajabu sana. Ameingiliwa na kitu cha ajabu pale alipokufa. Na sasa hivi huko aliko yuko mbali sana na ameshaanza kuzuru watu.
Mama, kumbe unajua baba alipoelekea ila hujataka kutuambia sababu nini?
Naombeni mnisamehe wanangu jamani, nimekosa. Naombeni mnisamehe basi.
Mama, kumbe baba mkubwa ndo alomuua baba, afu hujatuambia kwa nini mama?
Nisamehe, nimekosa.
Ungetuambia asingetokea yote haya.
Naombeni mnisamehe wanangu jamani, nimekosa mimi. Naombeni mnisamehe.
Ungesema tangu muda yote ingeisha mama, ila wewe ndio umeataka yote.
Naombeni mnisamehe tu wanangu. Naombeni mnisamehe, nimekosa mimi jamani, mmenisikia?
Hauniwezi, hauwezi. Hauwezi hapa.
Weka weka vipi? Ja. Hadi damu. Mwina. Yaani we hunibabaishi, huniwezi kwa lolote lile yani. Ngoja sasa nikuonyeshe. Mhina! Mhina! Uko wapi sasa? Uko wapi sasa? Ulikuwa unajidai sana. Njoo! Njoo! Ulikuwa unajidai sana wewe. Umeshakutana sasa. Nataka tumalizane sasa.
Ashura mimi naona kama ni mjinga. Nilikuwa nampenda mume wangu, tulikuwa tunaishi vizuri. Baadaye nakutana na shemeji yangu eti nadanganyika kweli kwa sababu shemeji yangu ana hela. Aisee, nimekosea sana, sikupaswa kufanya hivyo. Wanawake wenzangu, naomba msifanye mambo kama niliyofanya mimi. Kwa kweli mimi najuta kwa niliyoyafanya. Najuta.